Michezo ambapo mabingwa wapya wa ligi kuu ya Tanzania Bara Yanga Sports Club wamesema wamesikitishwa na habari zilizozagaa mitaani kuwa timu hiyo imepanga matokeo ya mechi mbili za ligi kuu zilizosalia. John Fute anakuja na taarifa kamili.
Michezo hiyo miwili iliyosalia ni dhidi ya Azam FC utakaochezwa hapo kesho na Ndanda FC utakaochezwa tarehe 9 mwezi huu. Mkurugenzi wa idara ya habari na mawasiliano ya klabu hiyo, Jerry Muro, amesema Yanga haina makubaliano wala mpango wa kusaidia timu yoyote.
Sisi kama Yanga hatujapanga na hatukusudii na hatutarajii kufanya jambo lolote litakalopelekea upangaji wa matokeo kwenye michezo yetu yote miwili. Hatutaki kushinikizwa tumfunge Azam, lakini pia hatutaki kushinikizwa tumwachie Azam. Wamwache mwalimu apange timu icheze kwa maelekezo ya mwalimu mwenyewe.
Katika hatua nyingine, Muro amelitolea ufafanuzi suala la nyota wao wawili Simon Msuva na Haruna Niyonzima wanaosemekana kutakiwa na watani wao wa jadi Simba Sport Club.
Vyombo vya habari vinaripoti maneno mengi sana kuhusu usajili. Sisi kama Yanga tumeweka mfumo ambao utaruhusu technical bench na mwalimu wetu kutuletea viongozi mapendekezo ya nani asajiliwe na nani aachwe. Tukishamaliza ligi tutapokea mapendekezo ya mwalimu na sisi kama secretariat tutayafanyia kazi kupitia kamati ya usajili na kamati ya mashindano. Hizi habari za Msuva kaenda Simba, Niyonzima kaenda Simba, sijui nani kaenda wapi, si za kweli.
Yanga imetoa ubingwa wa ligi kuu msimu huu huku watani wao wa jadi Simba Sport Club wakifukuzana na Azam FC kuwania nafasi ya pili. Azam watacheza na Yanga hapo kesho, na endapo mabingwa hao wa msimu uliopita wakishinda mechi hiyo watakuwa wameipiku Simba katika nafasi ya pili. Na hapo ndipo tetesi zinapoanzia kwamba Yanga wataiachia Azam FC ili kuikomoa Simba Sport Club. John Fute, Azam TV, Dar es Salaam.